Mapambano dhidi ya ujangili wa tembo nchini yamezaa matunda kutokana na kupungua kwa kiasi kikubwa kwa uhalifu huo. Pamoja na kupungua kwa ujangili, mamlaka husika zinadai kuwa hali imekuwa mbaya kwenye uwindaji wa wanyama kwa ajili ya kitoweo kinyume cha sheria. Uwindaji haramu unatajwa kuwa changamoto kubwa inayowafanya wadau wa uhifadhi wa wanyamapori kuongeza juhudi za kupambana nao. Akielezea aina hiyo ya uwindaji, naibu mkurugenzi wa kuzuia ujangili nchini Robert Mande amesema majangili sasa wamehamia kwenye uwindaji wa kitoweo. Mande aliyasema hayo hivi karibuni jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari za uhifadhi kutoka Tanzania na Thailand, waandishi ambao wapo katika programu maalum inayoratibiwa na chama cha waandishi wa habari za mazingira Tanzania JET kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la RTI linalotekeleza mradi wa USAID Protect.
Kuanzia mwaka 2016 mpaka sasa hivi tumeona kwamba ujangili wa tembo umeshuka. Tumeanza kuona matunda ya kufanya kazi kwa pamoja. Lakini ujangili wa tembo ulivyoshuka, tumeona tatizo lingine la ujangili wa wanyama wengine, wanyama pori umeanza kuongezeka, ambao ni commercial, hasa maeneo ya mpakani kati ya Kenya na Tanzania kule Serengeti. Kwa hiyo kikosi kazi kimeombwa kujihusisha sasa na ujangili wa hawa wanyama wengine kama kwa ajili ya nyama kitoweo kibiashara. Hii imejitokeza baada ya watu wengi kufikiri kwamba ukiua tembo utakamatwa. Kwa hiyo wakaona kwamba wa opt kufanya uhalifu mwingine. Kwa hiyo sasa hivi kikosi kazi kimejipanga katika kanda 10. Tumegawanya nchi katika kanda 10 ambazo ni kanda ya Serengeti kaskazini mashariki, kanda ya Serengeti kaskazini kusini magharibi, Tarangire, Manyara, kanda ya Kilimanjaro Mkomazi, kanda ya Selous kusini na Selous kaskazini, kanda ya Ruaha Rungwa, kanda ya Katavi, kanda ya Moyowosi na kanda ya Ibanda Rumanyika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika kila kanda kunakuwa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinashirikiana na taasisi za wanyamapori zilizopo maeneo yale, lakini chini ya uratibu wa Kikosi Kazi Taifa. Hiyo ndio inayo hatua zinazoendelea sasa hivi, na kwa msukumo ambao tunaupata kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuhusu kupambana na ujangili, kwa kweli tunaona matunda.
Akizungumzia namna wawindaji wanavyowatega wanyama hao, Mande amesema kuwa hutumia nyaya maalum ambazo kwa wastani hutega wanyama hadi 1000 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Amesema baada ya kuwakamata wanyama hao huzikausha nyama na kuzipeleka kinyemela nchini Kenya.
Wanachofanya, wanatega kwa kutumia waya. Na ukitega kwa kutumia waya sio unategemea kupata mnyama mmoja. Unakuta mtu anaweka mitego zaidi ya 100 mpaka 200. Kwa wanaenda kule ndani ya pori, wanakaa mwezi mzima, wanatega wanyama mpaka 1000. Zile nyama zinasafirishwa kwenda Kenya. Kwa tukagundua kwamba ile inafanyika kimtandao. Kuna watu wanaowapa fedha, wanaowanunulia zile nyaya, wanaowawezesha kwa chakula ili waweze kuzalisha nyama nyingi kwa ajili ya kuisafirisha Kenya. Kwa ni biashara kabisa ambayo inafanywa ya wanyamapori, biashara haramu, na wanatumia nyaya. Kwa hiyo wanyama ambao ni target ni nyumbu ambao wanakuwa wanahama na wanaenda kwa wingi. Sasa mtu anaangalia akiweka nyaya 500 anakamata nyumbu 200. Kwa nyumbu 200 wakiwa process ile nyama inakaushwa, inaitwa vimoro. Kwa kule Ruvuma wanaita nyama iliyokaushwa ya pori inaitwa vimoro. Kwa wanakausha vimoro vinapelekwa kwa tani kwa matani. Kwa sasa hivi ninavyoongea sasa hivi tumeweka kikundi chetu kule, tunashirikiana na watu wa kule Serengeti, tumeanzisha TCG kama nilivyosema, inaitwa TCG ya Serengeti Kaskazini Mashariki, ambayo ina watu wetu kutoka taifa wanaungana na maafisa wa polisi na wa TANAPA na wa Grumeti na wa TAWA kule, wanashirikiana kupambana na huo uhalifu wa wanyamapori.
Peter Mbanjoko ambaye ni kamanda wa kikosi dhidi ya ujangili KDU kanda ya kaskazini ambacho kipo chini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, anasema uwindaji wa wanyamapori bushmeat ni changamoto kubwa, ambapo kwa sasa wameimarisha ulinzi kuhakikisha wanatokomeza ujangili, huku magari, baiskeli, pikipiki pamoja na nyaya zinazotumika kwenye ujangili huo zikiwa zinashikiliwa.
Changamoto ya bushmeat iko ndani ya uwezo wetu na kuna hatua kadhaa zimechukuliwa mpaka sasa, na naamini ndani ya muda mfupi ili swala litabakia kuwa historia kama sio kuisha kabisa. Changamoto ipo kwa maeneo ya Loliondo, maeneo ya Simanjiro na maeneo kwa kiasi fulani ya Longido, lakini maeneo haya yote sasa hivi yako chini ya uangalizi na vikosi vipo vinaendelea na kazi vizuri na matukio yanazidi kupungua. Tunategemea mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka matukio yatakuwa yamepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu liko ndani ya uwezo wetu. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2018 tangia Julai mpaka sasa, takribani watuhumiwa zaidi ya 113 wamekamatwa na kesi zipo mahakamani zinaendelea na nyingine bado ziko chini ya upelelezi polisi. Mafanikio kwa matukio hayo yote mpaka sasa tumefanikiwa kubaini mitandao iliyokuwa nyuma ya biashara hizi haramu za bushmeat, ambapo tunafanya doria, tunaita doria za wazi na doria za siri, na raia wema wanatusaidia katika kufichua maovu yanayoendelea dhidi ya wanyamapori waliokuwepo katika maeneo yetu.
Kwa upande wake, ofisa kutoka shirika la kudhibiti usafirishaji haramu wa wanyamapori Traffic, Lina Clifford, ametilia mkazo sheria kali zilizopo nchini Tanzania na kwamba hadi majangili wanaogopa kufanya matukio.
Penalty, yani kwenye kuhukumu kwa Tanzania tuko vizuri kulingana na nchi nyinginezo za Afrika.
Afrika Mashariki au Afrika?
Yes. Afrika Mashariki pia. Yes, kwa sababu kwenye takwimu za kesi za wanyamapori sisi ndo tunaongozwa kwa kutoa faini kubwa. Unakuta mtu anapata miaka 20 jela, anapata miaka 30, au saa nyingine mtu ukijumlisha jumlisha unaweza kukuta na miaka 60 kwenye kesi. Kwa sisi kwa hapa Tanzania tunateka kama yani kosa ambalo ni is very serious kukutwa na nyara ya serikali.
Pamoja na mambo mengine, askari Rigobert Kisukwa wa Jumuiya ya Uhifadhi ya Burunge anasema kuwa wanajitahidi sana kutimiza wajibu wao, lakini mara nyingi huwa wanakwamishwa na upungufu wa vitendea kazi.
Elimu ikishatolewa kule na sisi huku, sisi kama sisi askari tunajitahidi kwa kila hali tuwezalo, lakini kuna baadhi ya vitendea kazi. Unajua, unaweza ukawa watu wakawa wengi, lakini wasipokuwa na vitendea kazi inakuwa ni kama vile bure. Mimi naweza nikasimama pale, mimi kama mimi askari naweza nikasimama pale, na nyie kama askari mkaja hata 15, lakini kama hamna vitendea kazi bado mimi nitakuwa ni mshindi tu.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni mimi Sidi Mgumia.